Baada ya kuokolewa kwetu, hatuna budi kufahamu kwamba bado tuko katika mwili. Ingawa tumeokolewa, hisia zetu za mwili bado ziko pale pale. Na hisia hizi Mungu ameziweka katika miili yetu kwa makusudi, ili yamkini zifanye kazi pale ambapo zimekusudiwa kufanya katika usafi na utakatifu wa Mungu. Hata hivyo, ikiwa hajaoa au kuolewa, tunaweza tukampa Ibilisi nafasi ya kutumia hisia katika miili yetu na kuzifanya hisia hizo kuzaa dhambi. Wengi wetu tayari tunafahamu kwamba dhambi ya uasherati ni tofauti kabisa na dhambi nyingine kama ulevi, uongo, masengenyo na kadhalika. Katika dhambi zote, dhambi ya uasherati na uzinzi ndiyo dhambi ambazo zilimfanya Mungu kuangamiza dunia nzima nzima na vile vile kuharibu miji mizima mizima kwa ghadhabu kubwa. Gharika ilikuja wakati wa Nuhu kwa sababu ya uasherati na uzinzi, na watu wote waliokuwa wanakaa katika dunia nyakati hizo walifutiliwa mbali. Biblia inasema katika Mwanzo sura ile ya 6 kwamba wanadamu walifikia mahali kila mtu anachukua tu mwanamke yoyote anayempenda, mwanamke yoyote anayemtaka, mwanamke naye anamchukua mwanaume yoyote anayemtaka.